Huwa alladhi sakhara albahra litakulu minhu, ili mupate kula kutokana na bahari, lahman tariyan, nyama tarii. Hatukwambia litakulu minhu lahman, hapana, tariyan. Samaki hawitamu mpaka we tarii, samaki hawe na afia mpaka we tarii. Tarii bado ukali baharini chunguni, oh, samaki ule una afia, utaona ladha samaki. Hasa samaki wa mafiriji hula kitu kifananacho na samaki, hatuli samaki ze. Hula kitu kifananacho na samaki. Samaki hasa baharini chunguni, oh, utaona raha sana, afia. Na hakuna dhurikao kwa samaki, ila kuna samaki maalumu tu humdhuru, lakini wadhurikao na nyama ni wengi sana. Hasa hii nyama tu mkoa, nyama nyekundu, hii nyama tuitoyo nyama nyekundu ni madhara ya watu. Ile mkulio nyama nyeupe, nyama za warukao naenda kwa maguu mawili, zile ni mzuri sana. Ndio Qur'ani kwa wala lahma tairin mimma yashtahun, nyama ya ndege ni utamanio kula, hakuna kudhuruo. Wafakihatin mimma takhayyarun, matunda tagua hili kula hili usile, lakini nyama pija tu, nyama yoyote ile iliyoharamishwa kwa sababu za kisharia. Samaki ni mzuri kabisa, samaki hutengeza afia. Samaki kwanza sharia imemsahilisha ikatwambia huwa tahuru mauhu alhilu maitatu. Mtume alipoulizwa ani bahri, suila anil bahri, akana huwa tahuru mauhu, mai yake tahara, alhilu maitatu, ule ishio baharini akifa ni halali, akifa ni halali. Baharini huishi tuzi kubwa sana. Masahaba walitumwa na Mtume wakafuata bahari, wakenda wakasikia mahala hawana chakula, wakaupa tende moya moya kila siku. Tena ambia uiweke kanwani tu upate ule urutuba, ukiitafuna shauri yako. Wakaketi mwezi mzima, mida likaja likaegesha samaki alambar, samaki kubwa kabisa. Masahaba kalingilia kwa mapanga na majiso, wakahula wachoma masamaki, wakala wakala wakala, wakatukua siku zote starehe. Kisha baada yake wakaweka ubavu wake, akapita mtu na ngamia wake, ule ubavu kusimamishwa chini yake, akapita mtu na ngamia wake, akaweka jito, akapita mtu kwa kusimama bila kuinama. Singano bana, katika Sahih Bukhari, msikotoe maneno yenu, maana kwa maneno yenu si yetu, msikuweko kama wakati huo. Ni maneno tumeona katika zitabu zilizo sahihi na ni wakia iliyopatikana. Mimi niloliona ni moya katika tarikhi yangu, ndio sitakumbuka mpaka sasa. Tuondoka na Muhammad Abdul Sheikh twenda Kiunga, ndovu amesimama katikati ya barabara, ndovu mkubwa, maisha yangu siona ndovu kama huyo. Na sita pick up mimi kama Abdul Sheikh bakhtisha pita tini ya tumbo lake, tukapita tini ya tumbo lake, hilo mmelifanya mimi hasa, tukampita tini ndovu. Longa alifanya yao tu ndio tumekwisha, ndio tausia sisi. Ndovu mkubwa, mwana ndovu sehemu za Voi kule karibu ya 2000 ukiwa kwa mahala, lakini siona ndovu mkubwa kama huyo. Masahaba wakala wakatukua na nyama zake wakamwetea Mtume. Mtume kama innama huwa rizqun saqahu Allahu ilaykum, hii ni riziki tu Mungu amewaletea nyinyi. Tumezungumza juzi ya ule alhutu al-azraq, blue shark. Huu ni papa mkubwa katika dunia. Mwanzo wa kubalighi bado kali mdogo, huwa ni tani 150. Mdogo huyo ndio mdogo kabisa, si kilo, tani 100, yataka malori 10 kumpakia haya trailer. Huyo ndio mdogo kabisa. Kuna miujiza samakini, samaki wanafujo, samaki huteta, samaki hulana wao kwa wao, samaki huoneana, samaki husafiri. Amesafiri samaki kilomita 3000. Wale jamaa walimtia alama wakamwandama. Hakuna watu wapenda kuandama kama wazungu, ajabu. Watakwenda msituni waketi miezi 6, wamtafuta ndovu, wapiga naona ndovu tu, waketi tu. Wewe Kiswahili masaa 6, jamani bwana, joto hapa uketiki bwana, turudini bwana, hakuna balaga. Yeye miezi 6 ameivumbika mahala, atakamwone ndovu na ndovu hupigana, amwone simba na mnamshika upaa tu basi. Watu wavumilivu sana.
Katika dunia, wavumilivu sana katika dini zao za urongo. Henda kaketi mahala mzungu miaka 5 6, usimjue lengo lake, kimya. Ameketi Mamburui pale mzungu nyaka kumjua lengo lake, kumbe una kazi kubwa afanya. Miaka 10 amekuya madrasa hasa kwangu pale, mnaambia ndio Ustadh Muhammad, kama mimi nimetolewa Amerika kukusoma wewe tu, na nimekusha kusoma dunia mzima, kazi zako zote. Wewe una mahala kadhaa markazi, una mahala kadhaa, mwalimu fulani ni wako, mwalimu mzungu amelipwa mshahara miaka 10 anisome mimi. Sitaki kutawala, sitaki kufungua duka, lakini husoma hata na mimi. Basi nyama samaki ni mzuri sana, lakini upate twaria. Ikianza kuharibika iwate, afadhali ingoje imalizike kabisa, iwe papa au nguru, hapo ngaa kidogo itakuwa ni mzuri. Lakini ile samaki mwanzo kuharibika atakuletea maradhi. Na samaki ni neema imeenea. Zamani kwa samaki wengi sana, ilikuwa hakuna kitoweo rahisi kama samaki. Lakini safari hii jamaa kwambia Ramadhani mara hii bwana, hakuna kitu ghali kama samaki. Ndio tuzungumza, siku hizi samaki ghali sana bwana, hawanunuliki. Hununulika jamaa, lakini tamaa imezidi. Na kula tukifanya tamaa samaki hukosekana. Bahari ni ile ile, samaki ni wale wale, hukosekana. Kule Arabuni nimekwenda kutembea sehemu za Dhafari, Mighsil, tumeona samaki hutekwa hasa akitiwa ndani ya gari bwana. Mmeona ng'ombe hula samaki, ukienda utaona ng'ombe hula samaki. Basi kula samaki. Samaki ni neno la Kiarabu, ila la Kiswahili ni nsi. Wabarau kwa si, Wabajuni kwa isi, ndio Kiswahili. Nsi, nsi, isi, wallahi watu moya wote.